Na leo nina rundo la magazeti hapa. Magazeti ninayo mengi kweli kweli katika ni yangu hii nikiangalia kuna gazeti la Tanzania Daima, Majira, Habari Leo, lakini The Citizen, Uhuru na magazeti mengine mengi sana. Nianze na gazeti la Tanzania Daima katika ukurasa wake wa kwanza, sauti ya watu. Gazeti hili linaandika vigogo wakacha ubunge CCM, yupo Nchimbi, Pinda, Membe, Mkulo, Lowassa, Lembeli. Magufuli akumbana na nguvu ya Ukawa. Na habari picha inamuonyesha hapa mbunge wa Mbeya mjini Joseph Mbilinyi Sugu akihutubia wananchi katika mkutano wa hadhara uliofanyika katika viwanja vya Mwembe Togwa, manispaa Iringa. Hiyo ilikuwa ni hapo jana. Na nikienda katika ukurasa wa pili wa gazeti hili, vigogo wakacha ubunge CCM, ambapo habari zaidi inasema wakati pazia la kuchukua na kurejesha fomu za kuwania ubunge ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM likifungwa rasmi jana, baadhi ya vigogo ndani ya chama hicho tawala wamekacha kuchukua fomu kuomba kutetea viti vyao. Uchunguzi uliofanywa na gazeti hili umebaini kuwa baadhi ya vigogo wamekacha kuchukua fomu za ubunge kutokana na kutoridhishwa na mambo yanayoendeshwa ndani ya chama hicho, na wengine wamefanya hivyo kwa utashi wao, huku wengine wakiwa hawana sababu za msingi. Lembeli asema sitaki ubunge CCM, ambapo mbunge wa Kahama mjini James Lembeli ni miongoni mwa wabunge maarufu ambao mwaka huu ametangaza rasmi kutogombea tena ubunge kupitia chama hicho katika jimbo hilo. Lembeli ambaye amepata kuwa mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya bunge, maliasili, utalii na ardhi na mazingira, alisema hawezi kukubali kuwa sehemu ya watu wanaoshiriki mchakato wa kutafuta uongozi kwa njia ya rushwa. Wanahabari wajitosa ubunge. Mwandishi wa habari na wa vyombo mbalimbali nchini habari zaidi anasema waandishi wa habari wa vyombo mbalimbali nchini ni miongoni mwa makundi yaliyojitokeza kwa wingi kuwania ubunge kupitia vyama tofauti vya siasa. Wanahabari waliochukua fomu na kurejesha ni mhariri na aliyekuwa mhariri mtendaji wa gazeti la Tanzania Daima Ansbert Ngurumo anayewania ubunge katika jimbo la Muleba Kaskazini. Mwingine ni mtangazaji maarufu nchini Abdalla Majura ambaye anawania ubunge katika jimbo la Kawe mjini Dar es Salaam kupitia Chama cha Mapinduzi. Ni gazeti la Tanzania Daima. Kwa upande wa gazeti la Majira, mtazamaji, nikiliangalia katika ukurasa wake wa kwanza, gazeti huru la kila siku, Pinda aachie ubunge CCM, nasema inatosha, agombee mwingine, amshukuru Mungu kwa kulitumikia taifa miaka 8 ya waziri mkuu, ataka wapiga kura wachague wagombea makini. Mapokezi ya Magufuli Chato balaa kwa furaha, ambapo tinga tinga la mgombea urais mteule wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. John Magufuli jana limeutikisa mkoa wa Geita, ambapo maelfu ya wananchi walijitokeza kumpokea na kusababisha shughuli mbalimbali kusimama kwa muda na kuahidi kufanya kazi kwa uadilifu mkubwa. Mgombea huyo aliwasili mjini Geita jana akitokea jijini Mwanza, ambapo msafara wake ulikuwa ukizuiwa na maelfu ya wananchi waliokuwa wamejipanga barabarani ili kumpokea na kumpongeza kwa kuteuliwa na CCM kuwa mgombea urais katika uchaguzi mkuu ujao. Bulaya asema CCM hawanitaki, asema hawezi kuonga kuingia bungeni kivingine. Katika ukurasa wa pili, habari za kimataifa katika gazeti hili la Majira, UNESCO yataka ICC ichunguze hasara Timbuktu, ambapo shirika la elimu ya sayansi na utamaduni la Umoja wa Mataifa UNESCO limeiambia mahakama ya kimataifa ya jinai ICC kuanzisha uchunguzi kuhusu kubomolewa kwa makaburi ya kale yaliyopo kaskazini mwa Mali na makundi ya wanamgambo. Mkurugenzi mkuu wa UNESCO Irina Bokova amesema kuwa kuharibiwa kwa makaburi hayo ambayo ni urithi wa kiutamaduni kunachukuliwa kuwa ni jinai ya kivita kwa mujibu wa makubaliano ya The Hague ya Umoja wa Mataifa ya mwaka 1954. Mwaka 2012 makundi ya wanamgambo yakiwa yamebeba silaha yaliuteka mji wa Timbuktu ambao una umbali wa kilomita 1000 kaskazini mashariki mwa mji mkuu wa Mali na kubomoa makaburi ya masharifu wa Kiislamu ya karne ya 15 na 16. Tofauti zatokea mazungumzo ya kisiasa Burundi. Mazungumzo ya kutafuta ufumbuzi wa kisiasa baina ya serikali na vyama vya siasa kambi ya upinzani nchini Burundi yalitawaliwa na vurugu baada ya pande hizo mbili kushindwa kuwafikiana. Katika ukurasa wa tatu, mtazamaji wa gazeti hili la Majira, mwandishi Majira ajitosa ubunge Manyara, Mgimwa atoa saruji mifuko 30 bati 70 shule ya Mpanga, taasisi ya Jai yaomba ardhi ijenge hospitali, na TASAF yatoa fedha kwa kaya maskini Karatu. Ni gazeti la Majira nikiliweka kando, mtazamaji, ilo hapo. Kwa upande wa gazeti la Habari Leo, vigogo wa urais CCM wageukia ubunge. Nilipanga kustaafu siasa 2015, sema Magufuli. Na nikiangalia katika ukurasa huu wa kwanza, madereva walevi wa mabasi wakiona cha moto wafungiwa leseni waburuzwa mahakamani.
Matajiri wanaoajiri walevi wanyoshwa kidole. Lakini nikisalia katika habari hii ya Magufuli, mgombea urais mteule wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. John Magufuli amesema kama si kuombwa kuwania urais alipanga kuachana na siasa mwaka huu, kwani alijiwekea lengo la kuachana na ubunge baada ya kuwa mbunge wa Chato kwa miaka 20 sasa. Alisema hayo mbele ya umati wa wakazi wa mkoa wa Geita na baadaye jimbo la Chato waliojitokeza kumlaki, huku yeye mwenyewe akisema anaamini aina ya mapokezi aliyopata kila anakopita, ana imani na CCM itapigaragaza vibaya vyama vya upinzani. Katika ukurasa wa pili, vigogo wa urais CCM ni kichwa cha habari kinachosema hivyo. Lakini pia nikiangalia kwa undani, wiki moja baada ya CCM kumteua waziri wa ujenzi Dr. John Pombe Magufuli kuwa mgombea urais kupitia chama hicho katika uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka huu, idadi kubwa ya washindani wake wamegeukia siasa za majimbo. Katika mchuano huo wa urais ndani ya CCM, zaidi ya wagombea 40 waliojitokeza kutaka kumrithi Rais Jakaya Kikwete anayemaliza muda wake, lakini Magufuli ndiye aliyeibuka chaguo la chama hicho na wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM. Gazeti hili limebaini kuwa zaidi ya robo waliowania urais wamebadilisha upepo wa siasa na sasa kwa kugeukia ubunge. Dereva walevi wa mabasi wakiona cha moto. Nilipanga kustaafu siasa Magufuli. Katika ukurasa wa tatu, JK asema Watanzania wa nje wasaidieni wenzenu. China yasaidia bilioni 2.6 vita ya ujangili nchini, na Magufuli ateka wengi Rukwa. Gazeti la Mwananchi, mtazamaji wa Mlimani TV, katika ukurasa wake wa kwanza, upinzani wa juu, Magufuli kutumia ndege ya serikali, vita kali ubunge CCM Chadema. Na nikiangalia hapa habari picha, Msigwa asimamisha shughuli Iringa. Mbunge wa Iringa mjini Mchungaji Peter Msigwa akihutubia mkutano wa hadhara uliofanyika katika viwanja vya Mwembe Togwa Iringa, na hiyo ilikuwa ni jana.